Heri, maana ana heri mtu yule yule ambaye dhambi zake zimesamehewa
Blessed. He is blessed, that person whose sins are forgiven
na makosa yake yamesitiriwa
and his trespasses covered
na Bwana mwenyewe basi,
by the Lord himself, that is,
ambaye hahesabiwi upotovu.
who is not imputed to iniquity.
Na hahesabiwi upotovu kwa nini?
He's not imputed to iniquity. Why?
Kupotoka kwake hafichi, kukosea kwake hafichi,
His perdition is that he doesn't hide. He doesn't hide his weaknesses.
anasema wazi, hapa mimi nimepotoka hapa na hapa siamini hapa.
He says openly, I'm wrong here, I've perished here.
Anasaidiwa na waliookoka.
He'll be held by those who are saved.
Maana leo nimekushinda wewe, mwingine ameokolewa nayo.
Because what has overcome you, someone has been saved from that matter.
Lakini atakusaidiaje na wewe hajui kwamba umeokolewa au hujaokolewa?
But how will he help you yet he doesn't know whether you're saved or not?
Hata akupe maarifa, dada, ndugu, hapa watu wanapitana hapa.
To give you the prudence, people pass by this.
Si wewe umesema mimi nimeshindwa na hili?
Normally, you've said, I've overcome by this.
Hata kwa daktari umeenda akuague, si useme mbavu inauma hii mbavu, oh.
To a doctor, you've gone to him. You need to say you are feeling the ache in your rib.
Ndio atakwambia yeye toa shati sasa niangalie huo ubavu.
He'll tell you, remove the shirt now. I look at your rib here.
Lakini umeenda wasema ni mgonjwa.
But you go to him saying, I'm not feeling well.
Mgonjwa wapi? Unauma wapi?
Where do you feel the aching?
Mpaka useme ndio afanye plus plus zake zile.
It's until you say out. For him to make the plans.
Sasa Mungu anafanya kazi na waishio si watu wa hila.
So, God works with those who don't live a guile life.
Hallelujah.
Hallelujah.